Kuna ule wimbo ule Uhimidiwe Yesu, uhimidiwe, uhimidiwe Yesu,
Upi? Uinuliwe. Uhimidiwe. Kuna ile si ndo tunasema uinuliwe, ubarikiwe, Ah!
uabudiwe, twakuinua Mungu we. Yesu wangu umetenda mengi, uhimidiwe.
Ding ding.
Nafaa kuimba kwaya kidogo eh?
Ah, acha acha, usifanye, usimbe.
Eh? Au hiyo hiyo.
Usimbe, acha. Ufai kabisa. Nisikutie moyo kwa vitu ambavyo hauendani navyo.
Agenda. Ameambiwa agenda.
Ding ding.
Agenda.
Usiimbe, acha, acha kabisa kuimba, Sami.
Sasa nini? Au nawe ni kondoo nini?
Usiimbe. Ah!
Kondoo ajaye kuliwa.
Kuna mchekeshaji mmoja anaitwa Mamito. Akawa anasemaga mapasta wa Marekani kuna vitu akiviongea una enjoy. Anaanza kukaa akakwambia hello love, God loves you.
Yes.
Mungu anakupenda wewe.
Amen.
Mungu anakuwaza.
Hallelujah.
Mungu anakuhitaji.
Hey.
God is thinking about you.
Oh yes.
Say you're beautiful. I'm beautiful. Sasa kuja kwa wale wa nyinyi ni kondoo wa Bwana. Yaani kabisa ni kondoo wa Bwana.
Nyinyi ni nini? Nyinyi ni kitu gani?
Ni kondoo.
Ndio, soma soma soma.
Alafu makondoo. Nyinyi wote ni makondoo. Sasa unajua kuna muda Kiswahili nacho kilivyokaa. Unaweza kwa mtu unamsifia lakini kama unamsema, yani nyinyi wote ni makondoo wa Bwana.
Nyinyi wote ni makondoo.
Mbona kweli sisi ni kondoo wa Bwana, lakini jinsi unavyoisema. Embu unajua Kiswahili kimekaa sometimes kama ugomvi.
Sometimes yes, sometimes no.
Kwa hiyo bwana, karibu sana ni Gossip Table tuko mezani. Yeah, karibu kinoma noma.
Yeah.
Hapa ni 69Mediatz. Utakuwa umetisha sana kama umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Tin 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 tin. Kuwa mwanafamilia wa 69Mediatz. Ako by the name of Adab 13, unaitwa nani wewe?
Alongside Sammy Baby.
Wanakuita nani?
Sammy Baby.
Nani?
Sammy Baby.
Sijakusikia.
Sammy Baby. Ila wewe.
Bwana, karibu sana, karibu sana.
Wewe bwana wewe.
Bwana, wewe ni binti fulani amazing na binti wa Mungu.
Amazing.
Em, tupe kitu ambacho uko nacho leo. Mimi sitaki matatizo.
Kitu ambacho niko nacho.
Mimi matatizo sitaki.
Hey, na sisi hatuko hapa kuchafua dini ya mtu.
Ehe.
Tuko hapa kufikisha ujumbe.
Hatupo kabisa. Jumbo nasemaje?
Tunajua manabii ni wengi.
Wako wengi sana.
Watumishi wa Mungu wapo wengi ambao wanavuta kondoo wenye kiburi, wanawabadilisha.
A lot of them. Naam. Naam.
Kondoo majeuri wanawabadilisha.
Ehe. Ndio.
Lakini nyama ya kondoo ni tamu.
We. Ah, mi shakulaga siku moja hiyo ilinyosha.
Ina mafuta.
Ilinyosha, sirudi kula.
Ina mafuta.
Ilinyosha nyama ya kondoo, sirudi kula mimi nishasema. Ehe.
Sasa bwana, Wambea tumekaa hapa kufikishia hili ambalo tumeamua kufikishia.
Yeah.
Bila shaka tunamfahamu Pastor Tony.
Ndio.
Sawa. Mengi pia yaliwahi kutokea kuhusiana na Pastor Tony. Mtumishi.
Yapi hayo?
Kwa kipindi kile hata ile issue ya Nifa, unakumbuka? Ile itokea.
Nakumbuka, nakumbuka. Alafu jamaa huyo, huyu jamaa huyo
Unaambua Pastor handsome, Pastor kijana.
alafu hakopeshi.
Akopeshi we.
Yaani ukimwambia kitu hapo hapo. Mimi niliangaliaga kuna podcast moja alifanya na Salim Kikeke kama ushawahi kuiona.
Shughuli shwa.
Wakiulizwa, yani pa pa, hey, kwani ugomvi si tunaulizana maswali? Pu pu, he, jamani.
Umepigaje hapo?
Yani ulikuwa ukimuuliza maswali hivi. Ukimuuliza anakujibu kama ulivyokuja.
Ndio.
Sasa ni mtu fulani ambaye yuko so straight
Unaambiwa jinsi ulivyokuja ndivyo unavyokupokea.
anapokupokea. Kwa hiyo kana Pastor Tony ujiandae.
Sasa bwana, tunaelewa pia Pastor Tony ni mtu wa mitandao. Sio, unaelewa vizuri.
Ndio, ndio.
Mtu wa kuposti, mtu wa kujibu comment, hana hiana kaka wa watu. Yaani ukicomment anakujibu.
Anakujibu.
Katika jambo ambalo limezua taharuki na limezua gumzo mitandaoni kuhusiana na Pastor Tony, ikiwa ni baada ya mtu mmoja mdau huyu wa mitandao ya kijamii kwenda kuandika kwenye mtandao wa kijamii kwenye peji na Pastor Tony akajibu.
Aha.
Nasoma kama ilivyoandikwa. Ndio vizuri.
Twende, namjua huyo. Hey.
Posti bwana, comment iliandikwa na huyu mtu anasema mchungaji unayekula kondoo. Pastor Tony bila hiana, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kujibu comment.
Ehe.
Haringi.
Naam.
Akaja akamtagi huyo mtu akasema, naona unawaonea wivu sana kondoo kuliwa. Haya, njoo na wewe uliwe sasa, ni zamu yako. Kilio chako kimesikika dadangu.
Huyo nani? Dada.
Dada.
Ni mwanamke huyo.
Anajiita Mickey Moti.
Okay.
Alafu usiamini mwenyewe aliye comment hivyo ana blue tick kabisa.
Ha?
Yuko verified account yake.
Kwa hiyo yani kama unaonea wivu makondoo.
Yes. Kwa hiyo hii ni comment ambayo imetrend sana mitandaoni, kila mtu akizungumza kwa engo yake.
Okay.
Huenda kuna wengine wameona Pastor Tony kwa nini alijibu vile ama lugha aloitumia, sisi hatujui. Lakini story iko hivyo. Pastor mwenyewe mwenye akaunti yake iko verified, ina blue tick, ameenda kumjibu huyu mdau. Naona unaonea wivu sana kondoo wangu. Haya, njoo na wewe uliwe sasa, ni zamu yako. Na pastor anakulaje kondoo?
Kwa Sami, wewe unataka mimi niongee hapa?
Sawa,
Wewe unataka mimi niongee kwenye hili?
Twende kazi.
Mimi mwenyewe pepo.
Tunakemea.
Kwa sababu naweza nikaongea vitu hapa ikaonekana mimi nina balaa.
Ndio.
Kwanza ifahamike ya kwamba unapokuwa ni mtu ambaye upo kwa ajili ya kusambaza neno la Mungu kwa watu.
Yes.
Kuwatia neno liwaingie kwenye nafsi zao. Mioyo yao iwe tayari kumpokea Mungu. Sura zao ziwe happy kwa ajili kusikia na kuona vile ambavyo Mungu anavitenda kwenye maisha yao.
Yes.
Sasa kama wewe jukumu lako ni hilo, maanake Mungu akupatia wewe kipawa cha kwenda kuokoa wale ambao walikuwa wamepotea. Sasa wewe unabidi uwe mfano. Mfano kivipi? Uwe mfano wa wale ambao wamepotea ili kuongoka, kuone wewe unachokifanya, basi isiwe matendo yako, hata yale maneno unayoandika yawe kidogo yanatia hamasa wao kuingia kwenye ulimwengu wa kimungu.
Okay.
Sasa mtu kama Pastor Tony, of course ni moja kati ya watu ambao wana inspire sana vijana, akiwemo ni mimi.
Okay.
Pastor Tony ana kitu ambacho ukimsikiliza kama unafuatilia maneno yake ambayo anaongea kanisani, one of the best motivational speakers ambao nimewahi kuwaona Tanzania.
Sawa sawa.
Yaani anajua kijana anataka chakula gani cha nafsi yake. Na chakula cha nafsi hakupi fedha, anakupa maneno ambayo yale maneno, yale madini anayokupa wewe ukiinuka pale na kupangusa makalio unasema yes, mimi ni rich.
madini, Okay.
Mimi nimefanikiwa. Na kweli maneno yake ni so inspirational. Sasa kama ni mtu ambaye watu wanamchukulia kama inspirational, alafu unakwenda kujibu kitu kama hicho, Sami, ulimwengu sasa hivi umehamia kwenye mitandao ya kijamii kuliko kwenye magazeti, kuliko kwenye stori za vijiweni. Sasa hivi mzee wa miaka 60 ana account Instagram, ana account TikTok, anafanya challenge. Watoto wadogo wa miaka 12, 11, 10 wana account za Instagram.
Yes.
Yaani tusifiche kusema kwamba hawana, wanazo wengine hadi kwenye simu za wazazi wao. Kwa hiyo wanaona kitu gani kinachoendelea. Na sasa hivi habari, vyombo vya habari ni vingi. Kitu kikienda habari inakuwa ina trend, inasambaa kwa haraka sana. Sasa mtu kama Pastor Tony, imagine kijana mdogo ambaye anatamani kuwa kama yeye anakuta hiyo comment. Na kuna watu wazuri sana wa kufanya tafsida za maneno.
Yeah.
Ukiangalia hiyo comment, huyo mdada si unajua kamaanisha. Nisikilize hapo. Sije mkatafutia nini? Kamaanisha. Nisomee tena comment ya mdada, samahani. Afu tujue kwa. Afu nikuelekeze kwa nini.
Mickey Mo alisema mchungaji unayekula kondoo.
Mchungaji Sasa hapo tumeweka kwenye mabano.
unayekula kondoo.
Unayekula kondoo. Kondoo hao wanakula wale wanaochinjwa machinjoni Vingunguti. Kondoo hao ni kondoo wa Bwana.
Wale waumini.
Kondoo hao ni kondoo wa aina gani? Au kuna msamiati umetumika kuficha neno kondoo, lakini pia anakula nini? Anakulaje? Au kondoo anakulaje? Yani
eti unasema anakula?
Unakula hivi au unakula fedha au unakula kitu gani? Yeye akajibuje?
Naona unaonea wivu sana kondoo kuliwa. Haya, njoo na wewe uliwe sasa, ni zamu yako. Kilio chako kimesikika dadangu.
What if your dada alimaanisha kondoo wa kula? So Pastor Tony kaona wewe unaonea wivu wa kondoo ambao mimi nachinja kila siku na kuwala. So kwa kuwaonea wivu basi njoo na wewe uliwe. Sio hivyo? Sasa hayo ni maneno tu ya ukishua Kiswahili ghafla bin vu. Lakini sasa wale wadadavuzi wa misamiati kama sisi tukikaa tunaona kabisa hapa kuna kitu kimemaanishwa.
Yeah.
Na hicho kitu?
Nini?
Tuendelee.
Tumemaliza.
Tuendelee.
Tayari.
Ndo kaishia hapo eh? Chako kimesikika. Kamwambia kilio chako kimesikika Dada yangu.
Dada.
Baada ya kumpiga attack strike ya maana, afu mwishoni akampumzisha dada yangu, yani chill.
Chill.
Yani unapoenda unapokupokea.
Yani ni sawa unaona kwamba usiwaalike wavulana kwenye shughuli za wanaume.
Lakini pia jamani, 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 unapoona mtu anaheshimika, jaribu kuwa mstaarabu sana kwenye mitandao yake ya kijamii. Unapoingia kwenye page yake, kuwa mstaarabu, maana watu ni binadamu. Sometimes binadamu, Wewe umekaa watu ni binadamu.
Watu ni binadamu. Watu ni binadamu.
Kwani binadamu si nini?
Na kuna walimwengu momo.
Watu ni binadamu. Unajua kuna watu wengine sio binadamu. Kuna watu binadamu hawana. Sasa wewe unapokuwa huko mbali na simu yako, jitahidi sana kuwa una zile zinaitwa communication skills hizi. Kuna vitu fulani watu wanasoma soma sana vyuoni, communication skills na nini. Kuna muda wewe uko mbali, alafu hujui yule ambaye ameposti picha yake anapitia kitu gani, au kuna muda unamwandikia tu kitu pa, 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 pa. Hujui anapokea katika hali gani au kitu gani kinamwendea katika maisha yake, au yupo katika stress gani. So yeye anaweza kukujibu tofauti na vile unavyomfahamu yule mtu. Kwa mfano sasa mimi naweza kuandikia umeposti picha yako tu nzuri, mwenyewe ukajikuta ni Edo, kaandika mimi nafanya ni Edo.
Kumekucha.
Si ndio?
Umeanza kuchangamka.
Wewe usofana ni Edo.
Tena unaona kama leo?
Vile vile. Mimi fana cheap Iniedo. Iniedo bei rahisi.
Kuna mtu kavaa na 50 cent.
Mwambie mimi ni Iniedo. Mtu anakutumia message anakuambiaje? Hii ni Edo gani? Hii ni Edo utakuwa wewe. Sasa comment huenda kani ya kawaida.
Au walicomment hivyo nini?
Tunasema sasa comment inaweza kaa kawaida. Sasa wewe unavyoipokea. Maybe muda huo ambao anakutumia hiyo message, ushapigiwa simu na wazee huko washakuchanganya. Au baby wako ashakuchanganya huko. So unaweza ukatoa jibu ambalo kama ulikuwa unamtafutia mtu sababu ya kumwambia kitu. So hicho kitu kipo kwenye maisha. Kwa hiyo don't judge a book by its cover. Sometimes mtu anapitia kitu fulani ndio kinapelekea ajibu kitu fulani. So tujifunze namna nzima ya mawasiliano hasa kwenye mitandao ya kijamii. Kuwa makini unapotuma kitu, mtu akikujibu usiende kumchukulia ndo sifa yake, huyu mtu yuko hivi, huwezi jua alikuwa katika situation gani.
Ni kweli.
So issue ilikuwa ni hiyo hapo.
Yes, tumemaliza?
Yeah, tumemaliza, lakini una nafasi ya kuandika maoni hapo. Utakuwa umetisha sana, andika maoni yako kwenye page yetu ya Instagram pale 69Mediatz. Kuna post nyingi sana, notification ni nyingi sana, updates ni nyingi sana. Fika pale YouTube kwenye channel yetu, subscribe, bonyeza alama kengele, kuwa mwanafamilia wa 69Mediatz. Utakuwa umetisha sana sana sana. Sami, tunawachaje leo? Nacheka. Naachaje wana Gossip Table?
Akufae kwenye ziki ndio rafiki wa kweli.
Bas.
Imeisha hiyo.
Limekwisha.